Form 4 kwenye ukoo wetu, I'm the only one passed.
Was. In form 4, to my whole clan, I'm the only one nilifaulu.
Form 6 kwenye ukoo wetu, I'm the only one passed.
Mi peke yangu ndo nilifaulu.
Chuo kikuu kwenye ukoo wetu, I am the only one passed.
The university, my whole clan, mi peke yangu ndiye nilifaulu.
And not only passing, they got an excellent marks.
Na sio tu kufaulu kwa maksi nzuri,
But because of priesthood.
ila ni kwa sababu ya ukuhani.
Shh. How do you say?
Nasema nini?
Nilipoanza huduma Mungu alinipitisha shule na baba yangu
When I started ministry, God took me to school from my father, spiritual father,
for more like 6 to 7 years.
kwa zaidi ya miaka 6 ama 7.
And the Lord said to me, you must honor and pray for your spiritual
Mungu akasema kwangu, lazima umheshimu na umwombee baba yako wa kiroho
and respect him to the eternity.
na umheshimu milele.
And I was doing that.
Na nilikuwa nikifanya hiyo,
Doing ministry for 6 years.
nikifanya huduma kwa miaka 6.
Mwaka juzi au mwaka jana Bwana akaniambia kaa kwenye maombi zaidi ya mwezi mzima.
I think the last year I was in prayer for 1 month.
And I choose to go to the prayer
Na nikaamua kwenda katika maombi
1 month.
mwezi mzima.
Sikupanda madhabahuni kuhubiri, sikufundisha.
Never went to the altar to preach.
I was hiding myself for prayer.
Nilijificha kwa ajili ya maombi.
Siku ya mwisho Bwana ananionyesha kwenye maono,
The last day the Lord is showing me in vision,
nimepita dhoruba nyingi katikati ya bahari nzito iliyochafuka.
I passed through a lot of hurricanes in the sea that is polluted.
Alafu nafika ng'ambo,
And I was at the shore,
napokelewa na wale wamama ambao walikuwa ni waombezi wa mchungaji wangu tangu tunaanza.
received by the intercessors of my spiritual father, receiving me while crying.
Wananipokea huku wanalia, wanaambia umeshinda mwanangu, hongera, umeshinda.
They say, you have conquered. You have conquered.
Then do you know what happened?
Sasa unajua nini kilitokea?
I have to show you is until priest speak your life change.
Napaswa kukuonyesha. Mpaka kuhani atakapozungumza ndipo maisha yako yatabadilika.
Nikatoka kwenye yale maono, niko porini mlimani,
I went out of that vision in the bush at the mountain.
kama ambavyo nitakuwa porini mlimani kwa mwezi wa 7 wote,
As I'll be in the bush for a whole month of October, not
Oktoba.
July.
Nimetoka tu hivi nikaona kumetangazwa tangazo la
When I went out, I saw an advert
watumishi Metropole hapo Arusha.
of the ministers' congregation at Metropole, Arusha.
Sauti kaniambia, hakikisha ukitoka hapo unaenda moja kwa moja.
The voice told me, be sure you go there straight.
So nilitoka mlimani, dereva akanifata
So I went from the mountain. My driver
moja kwa moja mpaka Metropole.
picked me from the mountain to the Metropole.
Na nikasema hivi, I don't want tension.
And I said this, sitaki mwitikio wote.
Nitakuwa naingia akishaingia,
I'll be entering when he enters
na napanda kule juu gorofani.
and stay at the balcony.
Akishamaliza na ile anaanza tu kuombea watu, na mimi napotea.
And when he finishes, when he starts to pray for people, I'll disappear.
Sitaki, evangelist.
I don't want to be seen. Oh, evangelist.
That's what I did. One, siku ya kwanza.
Ndicho nilichokifanya. For the first day,
Siku ya pili, I was after 6 years to 7 years.
in the second day,
They appoint me and say, come.
nilikuwa
Kwa kuwa mmepita madarasa.
because you have
As I saw in a vision.
kama nilivyoona katika,
Na Mungu amewathibitisha.
and God confirmed you today.
Leo, I was waiting that word for more than 6 to 7 years.
Nilikuwa nikilisubiri neno kwa zaidi ya miaka 6 ama 7.
Mungu ananiambia nikuachilie.
God is telling me to release you.
Nitakutumia.
He will use you.
Watu wataota ndoto kwa ajili.
People will dream.
Watu watafanyeje? He lays upon my life.
People will do this. Akaweka mikono juu.
Waited for 6 to 7 years.
Nimeisubiri kwa miaka 6 ama 7.
With all humilities, vingine siwezi kusema hapa.
Kwa unyenyekevu wote, some I cannot speak it here.
Wengine wanaongeaga na wachungaji tukikaa tena kusiwe na malive hivi.
Some I talk to the pastors.
Wewe mchungaji anakukemea tu unahama kanisa.
The pastor just rebuked you and you shift the church.
Umekemewa. Umesikia tu umbea
Just a gossip.
na moyo wa ibada una.
Oh, the heart of worship is no longer there.
You are weak like a cockroach.
Wewe ni dhaifu kama mende. Kai.
You know, since that day until today, I'm not the same.
Kutoka siku hiyo,
That's a day the Lord confirmed me among of others.
Ndio siku ambayo Mungu alinithibitisha kati ya mababa.
It doesn't mean I was not a father.
Haina maana sikuwa baba.
I was growing. You know what happened when I got to Dar es Salaam?
Nilikuwa nikikua katika huduma. Do you know kilichotokea nilipoenda Dar es Salaam?
The same week we opened another church. We expanded.
Wiki hiyo hiyo
The next week, the God started to expand us.
wiki iliyofuata Mungu akaendelea kutuongeza.
Sasa hivi tunavyoongea tumejenga makanisa mawili ya chini na juu.
Now we have two churches underground and up.
Listen, don't clap your hands. The same year, the Lord opened to us the issue of radio.
Mwaka huo Mungu akatufungulia muujiza wa redio.
We have buy our own radio.